Yanafikia tamati, kwa maana ndiyo fainali ambazo zinashirikisha timu mbili, timu ya Nondo kutoka kule Mwananyamala na timu ya Tanga Boys ambayo inatoka hapa hapa Kunduchi. Mashindano haya nashukuru nilishiriki kuyaasisi na leo nimekuja kuyafunga, lakini kuyafunga kwangu nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe, Askofu Dr. Josephat Gwajima, ambaye kimsingi ndo alikuwa awe mgeni rasmi, lakini yuko nje ya Dar es Salaam kikazi, kwa hiyo akaniomba nije nimwakilishe. Kipekee nimshukuru Mkuchu kwamba mashindano haya yamewaweka pamoja si wakazi wa Kunduchi, lakini niseme wakazi wa manispaa nzima ya Kinondoni, sababu jumla ya timu 20 zimepata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano haya, na timu hizo ambazo zimeshiriki hapa zimetoka ndani ya wilaya ya Kinondoni na nyingine zimetoka nje ya wilaya ya Kinondoni. Lakini ninachofurahi zaidi ni kwamba timu ambazo zimeingia fainali, fainali imejipanga vizuri. Timu moja inatoka jimbo la Kawe na timu nyingine inatoka jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo mwisho wa siku ushindi unabaki ndani ya wilaya ya Kinondoni. Lakini mbali ya kumpongeza Mkuchu kwa kuandaa mashindano haya ambayo amewaweka vijana pamoja, niwashukuru na niwapongeze Meridian Bet ambao wameshiriki kudhamini mashindano haya ambayo kwa kweli tutashuhudia baadaye mshindi akipewa pikipiki. Ni zawadi kubwa kabisa kwa timu zinazotoka mtaani kupata pikipiki ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 2 na laki sita, si kitu kidogo, lakini ziko zawadi nyingine. Lakini vile vile tunao wenzetu wa taasisi ya Bega kwa Bega na Mama. Na tunapozungumza mama ni mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Taasisi ya Bega kwa Bega na Mama nayo haikuwa nyuma, imeshirikiana na Meridian Bet kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakuwa yenye tija chini ya usimamizi wa ndugu yetu Mkuchu. Kwa hiyo niwapongeze sana taasisi hizi mbili kwamba kwa kuamua kujitoa kushiriki, na kwa kushiriki kwao imetusaidia. Mimi ni meya lakini ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo natekeleza ilani ya CCM ambayo moja ya vifungu vyake vinazungumza kwamba CCM itahakikisha inaimarisha michezo na tamaduni mbalimbali ya sanaa. Sasa hapa ni mchezo, na moja ya mchezo unaopendwa sana ni mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu ndio unaopendwa, na ukiangalia hapa kwa haraka haraka watu ambao wameshafika hapa ni zaidi ya watu 2000 sasa wako hapa, na watu wanaendelea kuingia. Kwa hiyo tukiangalia toka mashindano haya yameanza mpaka kufikia leo, tunaweza tukawa yameshuhudiwa na watu zaidi ya 20,000. Hawa si watu wadogo, si watu wachache, kwa maana mnapoweka ujumbe wenu, ujumbe unafika. Na mwenzetu Mkuchu ametumia mashindano haya kuhamasisha jamii katika masuala mbalimbali. Wameshiriki usafi, wako waliochanja katika swala zima la COVID-19 na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wengine wenye ari kama Mkuchu waandae mashindano kama haya ambayo yanawaweka vijana pamoja, lakini vile vile yanaibua vipaji vya vijana. Mimi kama mwenyekiti wa bodi ya KMCFC, timu ambayo yuko manispaa ya Kinondoni, leo nilikuwa naangalia vizuri hapa, wako vijana ninawaangalia, inawezekana mwakani wakapata nafasi kwenye timu ya KMC, lakini kama mashindano haya yasingefanyika nisingepata fursa ya kuwaona. Kwa hiyo la kwangu ni hilo kwa leo.
Naitwa majina matatu, naitwa Emmanuel Atanas Rafael Mkuchu. Ni mwenyekiti pia wa serikali ya mtaa wa Kilongawima, lakini pia ndo mwandaaji wa mashindano haya ya Mkuchu Cup. Awali yote kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pili niwashukuru Meridian Bet, tatu niwashukuru taasisi ya Bega kwa Bega na Mama, lakini nne niwashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao wamejitokeza kwa wingi wao tangu siku ya kwanza tulivyoanza, maana michezo ilikuwa ni mingi. Kwa maana huu tunategemea kuwa ni mchezo wa 65. Takriban timu 20 zilishiriki hapa. Lakini cha zaidi 2019 nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilongawima. Moja ya vitu ambavyo tulikubaliana kwanza ni kunyanyua michezo katika jamii yetu. Kwa hilo naamini nitalisimamia na nitalitekeleza. Lakini pia katika mwaka huu wa sensa wa mwaka 2022, michuano hii tumeitumia kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kujitokeza katika sensa ya nyumba na makazi. Kwa hiyo naweza kuhamasisha tujitokeze sana ili kusudi tuweze kujipanga kwenye bajeti mbalimbali kama mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi anavyotuhamasisha. Lakini zaidi niwashukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama Ndugu jamaa na marafiki walijitokeza kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Lakini pia niwashukuru na vyombo mbalimbali, vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikirusha, vikitangaza, vikishirikiana na sisi. Kwa maana cha kuwalipa tulikuwa hatuna, lakini nyinyi mlituonyesha utu wenu. Wale kusema hayo niwashukuru sana na sana, karibuni sana kwa mwaka mwingine na msimu mwingine.
Naitwa Tuilumba Jane Balama, mimi ni mkazi wa kata ya Kunduchi na niko hapa kwa ajili ya kushuhudia fainali ya Mkuchu Cup ambayo ilianza takriban miezi miwili iliyopita. Na michezo kusema kweli imekuwa ni chachu kwa vijana. Kata ya Kunduchi ni kata ambayo ina vijana wengi na wamehamasika sana kwenye michezo. Tumeshuhudia zaidi ya timu 20 ambazo zimeshiriki katika michuano hii. Kwa hivyo nawahamasisha pia vijana wenzangu ambao wanatokana na kata ya Kunduchi na wilaya ya Kinondoni na mkoa mzima wa Dar es Salaam wajihusishe na masuala ya michezo, kwani michezo ni afya na pia michezo inaweza ikawa ni source au sababu ya kupatia ajira. Tunawashukuru sana Bega kwa Bega na Mama na Meridian Bet, wamefanya jambo jema sana, lakini pia tunawahimiza wakaendelee kufanya hivi hata maeneo mengine ili vijana wengi zaidi wazidi kuhamasika katika michezo. Rai yangu kwa Mheshimiwa Rais, kwanza Mheshimiwa Rais amekuwa ni mstari wa mbele katika kusupport vijana, maendeleo ya vijana na wananchi wake. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tunamshukuru na kumpongeza, lakini aendelee pia kufanya hivi mpaka kipindi chake chote kitakapoisha. Tuna imani kubwa sana na mama yetu, Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Mimi kiongozi wa taasisi ya Bega kwa Bega na Mama ambaye anaitwa Mohamed Hassan Mitawi. Niko hapa leo. Kwanza napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa mtayarishaji wa mpira huu wa leo finali, kwa timu mbili zimekutana hapa. Namshukuru sana Mkuchu kwa kuweza kuandaa mashindano haya, kwa sababu kubwa ambayo naliangalia mimi hapa kwamba amefanya kitu kizuri sana kuweza kuwakusanya vijana pamoja, kwa tunafahamu vijana ukiachia kukaa mitaani vitu vingi vinaepuka. Tumeona kwamba mstahiki meya ameongea kuhusu kwa nini chama chetu cha Mapinduzi kinashawishi sana vijana kuwepo pamoja. Hilo tu peke yake ni tosha kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zote ambazo anazozionyesha kuwawezesha vijana, na vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekeza hela nyingi sana, bilioni 19, ili kwa kuweza tu kunyanyua kipaji cha mpira Tanzania.
Kwa majina naitwa Twaha Mohamed Ibrahim, natokea kitengo cha masoko Meridian Bet Tanzania. Na lengo la sisi kwa kujumuika na Meridian Bet Mkuchu Cup ni kusapoti kile ambacho wameamua kukifanya kwa kuonyesha wazi kwamba michezo ni ajira na michezo imehusisha vijana, na tumekuwa tukiona kwamba zaidi ya mechi, amesema zaidi ya mechi 65 kuna vijana wengi sana wamejihusisha kwenye michezo hii na huenda wakapata nafasi katika vilabu vikubwa hapa Tanzania. Kwa uwepo wetu sisi ni kwenda kumshika mkono ndugu Mkuchu kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama ambavyo amesema Bega kwa Bega na Mama na sisi, kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukaendeleza ule msemo wa kwamba michezo ni ajira, na tukaona kwamba inaenda kugusa moja kwa moja vijana. Kwa hiyo tukaona si mbaya na sisi kujumuika na waandaaji wa mashindano haya ili kuweza kufanikisha hili.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.